إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ahibba fillah, kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuwa Allah subhanahu wa taala ametujalia tumekuwa ni miongoni mwa wale ambao wapo hai, na vile vile si uhai tu, bali kuna neema nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku nayo, na neema yenyewe ni kwamba sisi tumo ndani ya Uislamu, na vile vile tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ametujalia tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikupatia fursa ya kuingia katika ayamun muhtarama, Allah akikupatia nafasi ukiingia katika zile siku zenye kuheshimika, au shuhurul mukarrama, au uingie upate miezi mitukufu, basi jua wewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakutakia kheri. Manake masiku matukufu na miezi mitukufu na majuma matukufu kwa mwanadamu, hasa kwa Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anampatia kwa lengo la kufanya tauba na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika Ramadhani hii ambayo leo ni siku ya pili, Allah atuwafikie saumu zetu ziwe ni siyamun maqbul, saumu ambazo ni zenye kukubalika, na visimamo tutakavyosimama kuanzia tarawehe na mpaka visimamo vya usiku Allah subhanahu wa ta'ala avikubali, na sadakati ambazo tutazitoa Allah subhanahu wa ta'ala azikubali. Manake inakuwa ni hasara kubwa kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba imeingia Ramadhani kisha itoke Ramadhani na wewe hujasamehewa makosa yako, yani ni hasara kubwa sana atakayoipata mwanadamu. Na matarajio yetu ni mema kwa Allah tabaraka wa taala kwamba Allah atatusamehe makosa yetu. Ndugu zangu katika imani, sisi tunajua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani shahrul Quran, ni mwezi wa Quran, ndio mwezi alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao Qurani imeteremshwa jumlatan wahida, yani kwa ujumla Qurani yote kuanzia mwanzo wa suratul Fatiha mpaka suratul Nas, yote kwa ujumla imeteremshwa katika siku moja. Usiku gani? Lailatul Qadr. Qurani yote kutoka kwenye Lauhul Mahfudh mpaka kwenye Baitul Maamur. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha kwenye dunia kwa upolepole, tadrijia, takriban miaka 23 Qurani inateremshwa jumlatan wahida, ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na inakuwa vizuri ikiwa tutakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafanya halakati za Qurani, tunakumbushana kuhusiana na Qurani. Na mimi nimeonelea tuchukue baadhi ya aya katika Qur'an, aya hizo tuchukue durusun wa ibar, tuchukue masomo ndani yake na tuchukue mazingatio. Na tutachukua aya ambazo zimo katika suratu Al-Kahf, Suratul Kahf, na aya zenyewe itakuwa zinamzungumzia Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam wa zamilihi Al-Khadir alayhi assalam. Tutawazungumzia hawa watu wawili. Lengo si kuzungumzia kisa, bali lengo ni kuzungumzia durusun wa ibar, masomo ambayo yako kwenye kisa cha Nabii Allah Musa na mwenzake ambaye ni Khadir, vile vile na mazingatio ambayo yako kati ya watu wawili hawa walipokuwa wako kwenye makutano yao. Ndugu zangu katika iman, habari hizi zimetajwa katika Suratul Kahfi kuanzia aya 6 ya 60, na mimi nitasoma hizi aya nizitafsiri kwa haraka haraka, tuende kwenye lubul maudhu, yale maudhu ambayo tunayataka. Maanake tukisema tubakie kwenye hadithi na kisa, basi hatutofika kwenye yale maudhu ambayo ni masomo, durusun wa ibar.
Aya hizi ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kutufundisha sisi. Na Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam ni katika wale manabii ambao ni afdal, ni bora, na ni katika ulul azmi minar rusul, sio katika wale manabii watano, wale mitume watano ambao ndio best. Unajua Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu amekifadhilisha, kila kitu. Hata sisi ambao tuko hapa sote ni waumini, lakini kati yetu kuna wengine ni bora mbele ya Allah kuliko wengine. Hilo halipingiki kwa kupenda kwa mtu ama kutokupenda. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani mwanzo wa juzuu ya 3 wasema tilka rusul faddalna ba'dahum ala, sijui tuko pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo amewatuma hawa mitume, lakini kuna wengine amewafanya ni bora kuliko wengine. Na miongoni mwa manabii bora ni Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Mtume atuelezea Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wakati fulani Nabii Allah Musa alikuwa anawapatia mawaidha watu wake. Dhakara qaumahu, alikuwa anawakumbusha watu wake. Katika kuwapatia yale mawaidha, wale waliokuwa wanamsikiza Nabii Allah Musa waliyasikiliza mawaidha mpaka ikafikia wakati dharafatu uyun, yani wakawa wanabubujika machozi, wanalia kwa yale mawaidha alivyokuwa ni makali mazito kutoka kwa kinywa cha Nabii Allah Musa. Asema Mtume, waraqatil qulubu, wale wafuasi wa Musa mpaka zikawa zimelainika nyoyo zao, yani wamenyong'onyea kwa mawaidha makali ya Nabii Allah Musa. Basi mawaidha yakaisha, Nabii Allah Musa akawakumbusha masiku bora, mambo muhimu wanaotakiwa kuyafanya kama Waislamu wa zama zake. Mmoja katika wale wafuasi wake akamuuliza Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, kwa kuwa yale mazungumzo aliyozungumza ni mazito, akamuuliza, je, ewe mtume wa Allah, aya rasulillah, ewe mtume wa Allah, fahal hunaka a'lamu nnas mink, je, kuna mtu ambaye ni mtaalamu zaidi, ana ilmu, ana maarifa makubwa kukuliko wewe? Challenge hii inaweza kumkuta mwanadamu yoyote. Tutapata ibar, mazingatio na durusi mwisho wake. Katika riwaya, ziko riwaya tatu zenye kuzungumzia mawaidha ya Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Katika riwaya nyingine, mwenye kuuliza alimwambia Nabii Allah Musa, ma raaitu a'lama nnasi minka, sijawahi kuona mtu aliye na utaalamu, aliye na ujuzi zaidi kuliko wewe. Sifa anampa Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam akajibu. Katika riwaya ya kwanza alisema walla. Ulama wa hadithi wana tafsiri ya kwamba walla alikuwa anakusudia la, hakuna mtu ambaye ni a'lamu minni, ni mtaalamu kuliko mimi. Nabii Allah Musa anarudisha jawabu kwa watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuliona jawabu la Musa, faatabahu, Allah akamwambia Nabii Allah Musa, wewe ulilolijibu ni jibu la makosa. Kaida ya kisheria, hata kama kuna mtaalamu, kuna mtu ni msomi, lakini Qur'ani imetupatia kaida nzuri ambayo sisi tunatakiwa tuwe nayo katika maisha yetu. Ana lastu bialimi, mimi si mwanachuoni, si msomi, lakini kwa kiwango nilichonacho kuna mwingine mimi kwake yeye ni kama nyota kwenye mwezi. Sijui tuelewana? Yaani kila unapojiona kwamba wewe una maarifa, kuna mwingine aalamu minka, kuna mwingine ni mtaalamu zaidi kuliko wewe. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kaida ya wanawachuoni wote waliotangulia. Kila mmoja alikuwa akiona akimwona mwenzake ni bora kuliko yeye, akimwona mwenzake ni alam minhu, ni mtaalamu kuliko yeye. Ndo Al-Imamu Zarnuji rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ta'limul Muta'allim alikuwa anasema ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi. Kisha akazungumza maneno mengi. Katika maneno ya mwisho akasema Wasbah fi buhuri alfawaidi, yani wewe katika elimu ogelea, ogelea katika elimu, katika bahari ya faida. Manake wewe ukijua kuvua mathalan, tuchukulie mfano huo, wajua kuvua papa, kuna mwenzako anajua kuvua, anajua samaki gani? Nguru. Kama wewe ni mtaalamu wa kuvua nguru, kuna mwenzako Sheikh, swala la pweza humwambii kitu, na wote ni wavuvi, sijui tuelewana. Sasa Nabii Allah Musa akaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna kiumbe mwingine ni alamu minka, kuna kiumbe mwingine ni mjuzi kukuliko wewe. Nabii Allah Musa kuambiwa hivyo akawa ana shauku sasa, ataka kwenda kukutana na yule ambaye ni alam minhu, ni mjuzi kuliko yeye, ili apate kitu kutoka kwake. Sasa Qur'ani inatuambia Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam akafanya maandalizi ya kwenda kukutana na huyo bwana. Katika hadithi ambayo rawahu al-Bukhari wa Muslim, Mtume anatuambia Nabii Allah Musa aliambiwa katika maandalizi yake achukue samaki. Baadhi ya wanachuoni wanasema yule samaki alikuwa ameoza kabisa, amekufa na ameoza. Akaambiwa mchukue samaki huyo muweke katika miktal, chombo cha kubebea kile, alafu umchukue na kijana wako ambaye alikuwa anaitwa Yusha ibn Nun, ambaye huyu alikuwa ni nabii. Kwa hivyo Nabii Allah Musa wakati wake kulikuwa na manabii watatu waliokuwa wamesuhubiana. Wajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta mitume wengi sana hapa duniani, takriban 124,000. Sasa kuna mitume wengine walikuwa wako watatu, kama walivyotajwa wale kwenye suratu Yasin, mwanzo mwanzo wa suratu Yasin, wale watu watatu waliokuwa wanaenda kwa Nabii Allah Isa, baadhi ya wanachuoni wanasema ambaye alikuwa ni Sadiq, Masduku na Shalom. Hawa ni katika anbiya, ni katika manabii wa Bani Israili. Kwa hivyo huyu Yusha ibn Nun inasemekana pia alikuwa ni nabii ambaye baada ya kufariki Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, yeye ndio alikuwa ameshikilia usukani wa kuifundisha Taurati. Sasa akaambiwa na Allah tabaraka wa taala, chukua samaki ambaye kwamba ameharibika au amekufa, mweke kwenye kitu cha kubebea kile, alafu umchukue na kijana wako Yusha ibn Nun. Tutakuja kuelezea katika mazingatio kwa nini Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam aliambatana na huyu Yusha ibn Nun. Wakatoka wakawa wanaelekea kwenda kukutana na huyu bwana. Qur'ani inatuambia wa idh qala Musa lifatahu la abrah. Kumbuka alivyosema Nabii Allah Musa kumwambia yule kijana wake ambaye ni Yusha ibn Nun, la abrah, la abrah maana yake lam azal, mimi sitoacha kwenye safari hii, hii safari haitosimama kikomo chake. Ndiyo maana hata ablugha majma' al-bahrain, kukomeka kwa safari yangu hii ni pale takapokutana na bahari mbili. Majma' al-bahrain, mahali kunapokutana bahari mbili. Au amdhia hukuba, au tusipofika kwa haraka kwenye makutano ya bahari mbili, mimi nitaendelea kutembea nende kumtafuta huyu bwana anaitwa Khadhiri. Hukuba yani zamanan wa dahran, kwa muda wa miaka yoyote itakayopitika. Safari ikaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma, walipofika kwenye ile majma'a al-bahrain, kwenye ile makutano ya bahari mbili ambapo walikuwa waende wakakutane na Khadhir. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala asema hii ilitokea baada ya siku mbili. Yani Nabii Allah Musa kuanza safari yake mpaka kufika Majma' al-Bahrain ilimtumia muda wa siku mbili. Mwingine katika wanachuoni wa tafsiri asema ilikuwa ni laila, ilikuwa ni laila wa nahari, yani usiku na mchana wake ambao ni masaa 24, popote itakavyokuwa. Basi walipofika maeneo hayo wakatafuta mahali wakapumua, wakapumzika kwenye jabali hivi, akapumzika Nabii Allah Musa na yule kijana wake ambaye ni Yusha ibn Nun.
Alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Musa akawa amepata usingizi kabisa, amelala. Huyu mwingine alikuwa yuko macho. Ulama wanatuambia pale kwenye jabali chini yake kulikuwa kuna kijito cha maji kinaitwa Ainul Hayati. Ainul Hayati, jicho ambalo latoa chemichemi ya maji, lakini maji yale yalikuwa yana ubora wake na utukufu wake. Kilichokuwa kimekufa kikidarwa na maji yale hurudi kwenye uhai wake, charudi kabisa kwenye uhai wake. Na pambizoni mwa kijicho kile cha maji ndiyo kuna ukingo wa bahari, ile Majma al-Bahrain. Kwa hivyo Nabii Allah Musa, tukio hili halikutokea kwamba wao walikuwa ndani ya maji. Na huyu samaki ambaye walikuwa wamembeba sio Nabii Allah Musa kwamba alikuwa amembeba ni kitoweo, lakini ilikuwa ataka kuelekezwa mahali pa kwenda kukutana naye, na ndiyo maana samaki aliombeba alikuwa hastahili kuliwa, ni samaki alioharibika. La tatu ilikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataka kumuonesha kitu ambacho yeye aliona na utaalamu, lakini kuna utaalamu mwingine uko mbele yake. Basi huyu Yusha ibn Nun yeye akiwa macho pale, kuna ikhtilafu katika kueleza haya masala. Baadhi ya wanachuoni wanasema maji yaliruka kumrukia samaki kutoka kwenye kile kijito, na wengine wanasema yule samaki alianguka kutoka kwenye ile miktal, mahali alipobebewa, akaanguka kwenye kile kijito cha maji. Basi alipoanguka au maji alipomrukia, fasarat haya, akarudi yule samaki akawa hai. Tafahamiana? Aliporudi kuwa hai, fatakhadha sabilahu fil bahri saraba, akakamata barabara yake kwenye bahari mbio, akakimbia. Sasa huyu Yusha ibn Nun alipoona vile akashtuka, likamshangaza. Akaketi pale kando kando ya Musa, na Nabii Allah Musa amelala. Akasema mimi sitamuamsha huyu, namsubiri mpaka aamke nimsimulie. Kuna zingatio hapo, namsubiri Nabii Allah Musa aamke nimkumbushe. Walipoamka sasa wakaendelea na safari. Aya hii inasema falamma balagha bainihi majma bainihima nasiya hutahuma, yani alisahau kumkumbusha Nabii Allah Musa tukio la yule samaki aliyotembea kwenye maji. Tuelewana vizuri? Twende aya nyingine. Falamma jawaza, walipovuka pale, yani kutoka majma al-bahrain, mahali kunapokutana bahari mbili, wamesongea mbele. Falamma jawaza, walipovuka pale wakasongea mbele. Sasa Nabii Allah Musa tumbo ikawa la dai. Qala, akasema lifatahu, kumwambia kijana wake, atina ghadaana, lete chakula chetu sasa. Chakula sio kile samaki, eh? Tuelewane vizuri. Samaki yule ilikuwa kazi yake ni nyingine, na hao walikuwa wana chakula chao kwa sababu ya safari yao. Atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, lete kile chakula chetu tule, tumechoka kweli kweli. Nasaba maana yake ni mtu kupata taab na mashaka katika mambo yake au safari yake, amechoka na njaa inawauma. Kijana alipoambiwa hivyo ndio fahamu ikarudi sasa kwa tukio la nyuma. Qala, kijana akasema kumwambia Nabii Allah Musa, araaita, wajua, idh awaina ila sakhra, wakati tulipokuwa tumelala pale kwenye lile jabali sakhra, lile jiwe, fa inni nasitu alhuta, mimi nilisahau kukuelezea ile habari ya yule samaki. Wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, na sikusahau kukusimulia habari ya yule samaki isipokuwa nilisahaulishwa na sheitani. An adhkura, kukutajia au kukukumbusha, kwa sababu ilikuwa yule samaki atakaporudi kwenye uhai ndiyo mahali Nabii Allah Musa anapostahili kukutana na mwalimu wake Khadhir. Watakhadha sabilahu fil bahri ajaba, samaki alishika barabara yake akatembea kwenye maji, kwenye bahari katika hali ya ajabu. Ajaban yani ni halun, inakuja kusifu hali ya yule samaki alivyokuwa anatembea kwenye bahari.
Alitembea kwenye hali gani? Hali ya kiajabu. Katika lugha kuna kitu kinaitwa tamyiz, kuna mafuulul mutlaq na kuna kitu kinaitwa hali. Hawa ni ndugu hufanana fanana, lakini wanatofautiana katika mfumo fulani. Sasa neno hili ajaban ni halun, yani inatuelezea hali ya samaki alivyotembea kwenye bahari, ilikuwa ni hali ya kiajabu, si ya kikawaida. Samaki aliyekufa apate uhai tena, baada ya kupata uhai akate maji yaingie na aende zake. Ajaban, kwenye hali ya kiajabu. Nabii Allah Musa akamwambia yule kijana wake, qala dhalika ma kunna nabghi, hapo ndipo tulipokuwa tunapahitaji. Fartadda ala atharihima qasasa, wakarudi wakifata hatua walizozitumia kupitia kujia mara kwanza. Atharihima qasasa, zile hatua ambazo walizitumia kujia wakatumia hizo kurudi kule. Anamwambia kijana, hapo ndipo tulipokuwa tunapahitaji. Wakarudi mpaka kufika pale, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Wakirudi wakifika pale, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia alipofika pale, faraa rajulan mustalqiya, Nabii Musa aliona mtu amelala chali, na baadhi ya wanachuoni wanasema alikuwa amejifunika nguo gubi gubi, yani kuanzia muntaha ras ila muntaha alqadam, kuanzia utosini mpaka. Akarudi Nabii Allah Musa mpaka pale. Allah anasema waliporudi hawa wawili Musa na Yusha ibn Nun, wakampata mja miongoni mwa waja wetu, atainahu rahma min indina, tumempatia rahma kutoka kwetu, waallamnahu min ladunna ilma, na tumempatia elimu ambayo elimu hiyo inatoka kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hivyo. Nabii Allah Musa alipofika pale akamsalimia Khadhir. Kabla tueleze adabu na faida na mazingatio, tutakuja kueleza kwa nini Khadhir aliitwa Khadhir walivyofasiri wanawachuoni. Akamsalimia Khadhir, akajibu salamu, kisha akamwita, anta Musa nabiyu Israil, wewe si ni Musa nabii wa wana wa Israel? Musa akasema naam, mimi ndiyo Musa nabii wa Israel. Aya, lililokuleta, unachokihitajia, umekuja kwa malengo gani? Nabii Allah Musa qala lahu, akasema kumwambia Khadhir. Qala lahu Musa, Musa akasema kumwambia Khadhir, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, je, nisikufate, nisiwe nyuma yako ili wewe unifundishe mimi elimu ambayo ni uongofu utokao kwa Mola wako? Musa amwambia nani? Anamwambia Khadhir. Khadhir akamwambia Nabii Allah Musa, qala innaka, hakika yako wewe, lan tastati'a ma'iya sabra. Lan hii inaitwa harfu nafi wa nasbin wa istiqbal katika somo la nahwi. Manake hiyo si sahihi, hata wakati ujao wewe huwezi kuendana na mimi. Lan tastati'a ma'iya sabra, huwezi kuwa na subra ukiwa na mimi. Sijui tuelewana. Lan tastati'a ma'iya sabra. Nitaruka aya moja kwa haraka haraka. Qal Nabii Allah Musa akasema, satajiduni insha Allahu sabiran wala asi laka amra. Khadhir, mimi nitasubiri, utanipata mimi ni wenye kusubiri insha Allah, apendapo Allah utanipata sabiran wala asi laka amra, sitoasi amri yako yoyote. Hiwari imeanza, Nabii Allah Musa aomba kushikamana na nani? Na Khadhir kwa lengo la kupata elimu. Khadhir anamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe huwezi ukasubiri ukiambatana na mimi, hutosubiri, hutokuwa na subra. Nabii Allah Musa akarudisha hiwari akasema, mimi nitasubiri, mimi nitakuwa na subra.
Wala asi laka amra, wala sitoasi. Akapewa sharti. Qala Khadhir akasema kumwambia Musa, fa in ittaba'tani, ukinifata sasa, fala tasalni an shay'in, usiniulize kitu chochote, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka mimi mwenyewe nikisimulie. Umesema utakuwa na subra, lakini ukinifuata sasa usiniulize kitu chochote, usubiri maamuzi yangu nitakapofika hatima, mimi nitakuelezea kila kitu. Fantalaka, wakaenda na safari yao. Sasa wamekubaliana, Khadir na Nabii Allah Musa wameshikana, safari inaenda. Fantalaka hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha, wakaenda mpaka wakafikia safari ya hitaji jahazi, wakapanda kwenye jahazi, wakaenda mpaka boda ya pili, kwenye bandari ya pili, wakashuka. Waliposhuka, Khadhiri alichokifanya alilitoboa jahazi walilokuwa wamelipanda, akalitoboa baada ya kushuka. Qala Nabi Allah Musa akamwambia Khadhiri, akharaktaha litughriqa ahlaha, umelitoboa jahazi ili uangamize wenye jahazi. Kwa maana mawili. Maana ya kwanza, jahazi ikiwa limetobolewa, litakapoingizwa baharini na watu wakapanda ndani ya jahazi hilo, kwa kipindi fulani jahazi lile litaonyesha udhaifu wake, litajaa maji na watu wataangamia. Kwa maana ya kwanza. Kwa maana ya pili ni kwamba jahazi hili lina mmiliki, na mmiliki mwenye jahazi hili hupata riziki yake kupitia jahazi hili. Kwa hivyo, kwa kuwa umelitoboa wewe, ushamvunjia riziki yake, umeangamiza jamii yake, kwa sababu jamii yake wanakula kupitia jahazi hili. Tuko pamoja jamaa? Aya, twende. Laqad jita shay'an imra, umekuja na jambo tofauti kabisa, umekuja na jambo ambalo linakataa kukubali kwenye akili zetu. Khadhiri akamwambia Nabii Allah Musa, qala alam aqul innaka lan tastatia ma'iya sabra, si nilikwambia mwanzoni wewe huwezi kusubiri? Alam aqul lak, kwani mimi sikukwambia innaka lan tastatia ma'iya sabra, huwezi kusubiri? Musa, Nabii Allah Musa akaomba udhur. Qala, akasema la tuakhidhni bima nasitu, usinipatilize kwa yale niliyoyasahau. Nimesahau, nimeghafilika. Ni kweli nimekubaliana na wewe, lakini nimeghafilika. Wala turhiqni min amri usra, wala mambo yangu usiyafanye kuwa mazito, usijalie jambo langu hili kuwa zito. Fantalaqa, wakaambatana tena wakaendelea na safari yao. Hatta idha lakiya ghulaman, wakafika mahali wakakutana na kijana. Faqatalahu, Khadhiri akamuua yule kijana. Musa hakuweza kusubiri. Qala, akasema akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra. Khadhiri, umeua nafsi tukufu, manake kijana mdogo huyu, ha? Nafsi tukufu ambayo kwa kuitizama haistahili kuuawa. Laqad jita shay'an nukra, umefanya jambo baya, umekuja na jambo ovu, jambo baya. Khadhiri akamwambia tena, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, si nimekwambia wewe huwezi kusubiri ukiambatana na mimi? Si nimekwambia hivyo? Qala, akasema in sa'altuka. Nabii Allah Musa akajitoa yeye mwenyewe sasa. In sa'altuka an shay'in ba'daha, nikikuuliza tena jambo lingine, fala tusahibni, basi usinichukue kwenye safari yako. Fala tusahibni in sa'altuka. Hii watu wa balagha wanasema kwamba ibara hii inamaanisha kwamba amemwambia Khadhiri ya kwamba sitokuuliza mimi. In sa'altuka, nikikuuliza, fala tusahibni, maana yake alikuwa anamwambia Khadhiri kuanzia hapa sikuulizi tena, Nitajikaza, lolote nitakaloliona sitoliuliza. Fantalaka hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabau an yudhayifuhuma, wakatoka hapa wakaendelea na safari yao mpaka wakafika kwenye kijiji. Walipofika kwenye kijiji fulani, istat'ama, waliomba chakula. Istit'am manake ni talabia. Kuna herufi zikitangulia fi'il huwa zinaitwa hurufu talabia. Kwa mfano katika lugha ya Kiarabu ukitaka kusema amesamehe unasema ghafara, lakini ukitaka kusema mtu atafuta msamaha unasema istaghfara, unatanguliza alifu na sini na ta. Kwa ujumla hizi herufi huwa zinaitwa saaltumuniha. Ukisoma ilmu ya sarf, saaltumuniha, hizi ni herufi zikianza mwanzo wa kitendo huwa zinaitwa talabia, manake wewe unatafuta kitu. Tufahamiana? Ukisema astaghfirullah manake naomba msamaha, natafuta msamaha. Ukisema aghfiru, nasamehe. Naam. Sasa wakaomba chakula kwa wale wenyeji. Wale wenyeji faabau an yudhayifuhuma, wakakataa kuwapatia chakula, wakakataa kuwafanya ni wageni wao wawapatie chakula. Fawajada fiha jidaru, watu wawili hawa wakapata kuna ukuta. Yuridu an yanqadha, ukuta huu ulikuwa unakaribia kuanguka, yani ukuta umezeeka unanyufa, sio kwamba ulikuwa umeanguka, lakini Khadhir kwa kuutizama akajua hauna maisha marefu, ukuta utaanguka huu. Faaqamahu, akausimamisha. Yani manake aliomba kama ni simiti, kama ni mawe, akaomba vifaa vinavyostahili kujenga ule ukuta, akaujenga vizuri ule ukuta ukawa maradufu, haukuweza kuanguka. Musa akamwambia, qala law shi'ta latakhadta alayhi ajra, si ungelitaka ungewaambia kulipe bwana, hawa tumewaomba chakula hawakutupa, sio? Na wewe umejitolea kurekebisha huu ukuta, tungelitaka tungeliomba ujira watulipe kwa hii kazi tuliyoifanya. Hapa ndiyo ilikuwa ni mwisho wa safari, safari ya Nabii Allah Musa na Khadhir. Ulama wa tafsiri wanasema lau Nabii Allah Musa asingeuliza angeliona matukio mingi zaidi. Haya ilikuwa ni matukio mangapi? Matatu peke yake. Kwa sababu ya kuuliza na kutokuwa na subra, kwa kuwa aliambiwa subiri, hakuweza kuyavumilia. Tafahamiana? Basi angelivumilia angelipata kujua matukio mengine mengi tu. Khadhir akasema hadha firaqu baini wa baina, sasa hapa safari yetu imeishia hapa. Hii ndiyo utenganifu kati yangu mimi na kati yako. Saunabiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra, sasa hivi nitakuelezea yale mambo yote ambayo wewe ulikuwa huwezi kusubiri, mambo yote yale ambayo kwamba ulikuwa huwezi kusubiri, sasa hivi nitakuelezea. Nitaeleza kwa haraka haraka. Tumesema jamaa, mada yetu ni kusoma kwenye aya hizi, sikusimulia tu kisa. Kuna ibar, kuna mazingatio na masomo hapa. Khadhir akaanza kumwelezea, akamwambia amma safinatu fakanat limasakin, jahazi tulipolitoboa jahazi lile ilikuwa la maskini. Maskini wenyewe yaamaluna fil bahri, kazi zao hufanya pale baharini. Faaradtu an aibaha, mimi nilitaka kulitia aibu, manake kulitoboa ni kulitia aibu. Na kwa sababu gani lilitia aibu? Wakana waraahum malikun, nyuma yake ilikuwa kuna kuja mtawala, yaakhudhu kulla safinatin ghasba, alikuwa akiona kila jahazi analichukua kwa nguvu. Ghasba manake ni kuchukua kitu kwa lazima. Mimi nitachukua kitu hiki, umependa nitachukua, hujapenda nakichukua hivyo hivyo. Sasa mfalme alikuwa akiona jahazi linalompendezesha zuri, alikuwa analichukua kwa lazima. Mimi nikalitia aibu kwa sababu ya kuwalinda wale maskini.
Yule mfalme akipita pale akiliangalia jahazi ataliona lina kasoro, ataliwacha, ataenda zake. Maskini watakuwa wamelirekebisha, watalirekebisha na litawasaidia. Waswahili wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Wa amma alghulam, ama yule kijana mdogo ambaye wewe ulisema nafsan zakiya, nafsi takatifu. Wa amma alghulam fakana abawahu, wazazi wake walikuwa mu'minin, ni waumini, walikuwa ni wacha Mungu. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tukachelea tukaogopa isije yule kijana ikawa ni sababu ya kuwavamisha wazazi wake katika upotofu. Mbele ya safari tutakuja kuyapata zaidi. Faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma, tulitaka Allah subhanahu wa ta'ala ambadilishie wazazi wale, awabadilishie kijana mwingine ambaye atakuwa ni bora, atakuwa karibu na wazazi wake na atakuwa na huruma na wazazi wake. Wazazi ni wema, kijana alikuwa anakuja kidogo na mtihani, asije kuja kuwasumbua hawa wazazi wema. Tuelewana? Ya tatu akasema wa amma aljidaru, ama ukuta, fakana lighulamain, ukuta huu ulikuwa ni wa vijana wawili, na hawa vijana yatimain, walikuwa ni mayatima fil madina, pale mjini. Wakana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ule ukuta ambao ulikuwa unasema tuchukue ujira kwa kuwa tumeurekebisha, chini yake kanzun lahuma, kulikuwa na mali chini yao, mali yao. Wakana abuhuma saliha, na wazazi wao hawa watoto wawili mayatima, wazazi hawako washafariki, wazazi wao au wakana abuhuma saliha, wazazi wao walikuwa ni wema. Fa arada rabbuka, Mola wako alitaka an yablugha ashuddahuma, hawa vijana wabaleghe kwanza, wakishakuwa wakubwa, wana nguvu zao, wanaweza kusimamia mali yao, wanaweza kujisimamia, hawawezi kudhulumika na hawawezi kunyanyaswa na mtu, ndio waweze kutoa ile mali yao. Wastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika, watoe ile mali yao au itolewe ile mali yao kwa ajili yao, na hii ni rahma itokayo kwa Mola wako. Wama fa'altuhu an amri, mimi sikufanya haya yote kwa amri yangu mimi mwenyewe. Khadhiri anamwambia Nabii Allah Musa, dhalika ta'wilu ma lam tastati alayhi sabra, hii ndiyo tafsiri ya yote yale ambayo wewe hukuweza kusubiri. Sheikh akamwambia wama fa'altuhu an amri, sikuyafanya haya kutokana na amri yangu mimi mwenyewe. Dhalika ta'wilu ma lam tastati alayhi sabra, hayo ndiyo tafsiri na ndiyo maana ya yale ambayo kwamba wewe hukuweza kuyavumilia hapo nyuma. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kisa hiki kina ibar nyingi sana, mazingatio mingi sana, na nafikiri haya mazingatio yote hata tukayalazimisha vipi hatuwezi tukayamaliza kwenye darsa zetu zote nne ambazo tumepangiwa, au ikiwezekana labda zikiingia ni tano, hatutoweza kumaliza, lakini tutajaribu tuzitaje baadhi. Lakini ilikuwa kwanza tueleze matukio haya matatu. Ulama wanasema miongoni mwa mazingatio ya hiki kisa ambacho tumekisoma, tunapata mazingatio kuhusu al-alim wal-mutaallim. Kwanza tunapata mazingatio kuhusu mwanawachuoni na mwanafunzi. Ukisoma kwenye aya ya kwanza kabisa, soma kwenye aya ya kwanza, Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alipokwenda kwa Khadhir alimuomba, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, je, naweza kukufata ili nipate elimu kutoka kwako, elimu ambayo wewe umepewa na Allah ni uongofu? Ulama wanasema hapa kwanza tunapata kuna mauqifi inaitwa mauqifu talib min alilmi walalimu walmutaallim. Tunapata msimamo unaotakiwa kuwa nao mwanafunzi, msimamo unaotakiwa kuwa nao mwana wa chuoni, na zile njia za kupitia mtu kufika kwenda kupata elimu. Asema Sheikh Ibn Munajjid, la budda an yakuna mawqifu talib alilm min alalim, lazima, hakuna budi misimamo ya mwanafunzi katika kutafuta elimu kutoka kwa shekhe wake. Hizi ibara tuzichukueni vizuri, alafu tulete kwenye maisha yetu ya sahihi tunayoishi nayo. Hakuna budi mwanafunzi awe na msimamo, achukue maukifi yake katika kutafuta elimu kutoka kwa shekhe wake, mauqifi adabi fi talab, lazima awe na mauqifi ya adabu katika kutafuta ile elimu. Mwanafunzi wakati anaenda kutafuta elimu kwa shekhe wake, hapa kunatakiwa kitu cha msingi kupatikaniwe adabu. La budda an yatluba alilma minhu biadab, hakuna budi mwanafunzi atafute elimu kwa adabu. Wa an yakuna muaddaban, tena ajipambe kwa adabu. Undhuru ila Musa sallallahu alaihi wasallam kaifa khataba al-Khidr, hebu mtizame Nabii Allah Musa vile alivyoomba kuambatana na mwalimu wake Khadhir kwa kwenda kutafuta elimu. Na usisahau, lau tutawaweka Khadhir na Nabii Allah Musa, uulize man huwa al-afdal, nani bora zaidi? Jawabu litakuja ni Musa ni bora zaidi kuliko Khadhir. Tuelewana? Kati ya Musa na Khadhir, Musa ni bora kuliko Khadhir kwa sababu kwanza Khadhir si mtume. Wako baadhi ya watu husema Khadhir ni mtume, lakini Khadhir si mtume. Qurani imesemaje? Fawajada abdan min ibadina. Musa na kijana wake walipokwenda kumtizama Khadhir, walikwenda kumpata mja miongoni mwa waja wetu. Ulama wote wa tafsiri ittafaqu ala anna Khadhir laysa binabii, Khadhir sio mtume, bali alikuwa ni mja miongoni mwa waja wa Allah wema. Kwa hivyo kwa wema wake hawezi akamvuka Nabii Allahi Musa. Na Nabii Allahi Musa alikuwa na vyeo viwili, cheo cha kwanza annabii na cheo cha pili ni ar-rasul. Huyu yuko kwenye daraja nyingine. Alafu daraja ambayo ni umum ilokusanya, alikuwa yuko kwenye ulul azmi minar rusul, kwenye wale mitume watano wale bora, wale best. Kwa hivyo Khadhir hakuwa bora kuliko Nabii Allah Musa, lakini Nabii Allah Musa pamoja na ubora wake alienda kusoma kwa Khadhir. Kwa hivyo twaweza kupata kwamba mwanafunzi ni mbora, mashallah, ana pesa, ni tajiri, lakini kinachotakiwa mwanafunzi aende akasome kwa mwalimu, hata kama mwalimu atakuwa ni adna almanzila. Lakini leo ni tofauti, sio? Tukiwa na pesa tutataka walimu waje kwenye majumba yetu wafanye tuition. Hatuwaruhusu watoto wetu kwenda kwenye nyumba za walimu kwa sababu moja au nyingine. Tuelewana? Na pia namna ya kuwachukulia hata wale walimu wetu wa kidini. Ha? Kuna bwana mmoja anielezea, anasema niliwahi kusomesha tuition maeneo ya Nyali, msijafanikiwa kusomesha upande huo. Anasema tuition hiyo ni katika zile tuition zangu best kabisa katika mshahara. Tena mbali na mshahara, na fare ya kwenda na kurudi kila siku. Kama ilikuwa tikiti ni 100, basi alikuwa anafanywa double, tikiti yake inakuwa 200. Lakini pia kabla hajatoka alikuwa anakalifishwa kula chakula, na akikataa kula chakula basi hubebeshwa chakula, na akibebeshwa chakula ni chakula yeye na familia yake. Si mambo mazuri haya? Kuhusu fare kando, kuhusu chakula kando, kuhusu mshahara kando. Nasema katika tuition zote hiyo ndio ilikuwa nasomesha dakika chache zaidi, dakika 30 tu kwa watoto watatu.
Lakini kazi yangu ninayofanya kuanzia asubuhi mpaka jioni hainipi pesa nyingi kuliko hiyo tusheni. Lakini tusheni hiyo ilikuwa ikinisikitisha wakati naenda kuchukua viatu vyangu. Ndio nilikuwa nasikitika tu basi hapo. Yaani wanafunzi kila siku walikuwa wanamtilia maji kwenye viatu vyake. Kila ikifika wakati wa kutoka kenda kitia miguu hivi kuna maji chwa. Yaani hana raha. Pesa anapata mashallah vizuri kabisa. Lakini wanafunzi bwana walikuwa wanamfanyia inad. Lakini hebu angalia, kuna mmoja katika wanawachuoni wakubwa ambaye alikuwa anasomesha kwa Harun Rashid. Harun Rashid alikuwa na watoto wake wawili, Amini na Maamun. Harun Rashid alikuwa ni mtawala, ni mfalme tajiri. Jina lake lilikuwa liko huyu Sheikh, lakini kidogo limepotea. Allah akiniwezesha nikikumbuka kwenye jalsa nyingine nitawatajia. Basi alikuwa akimaliza kuwasomesha hawa watoto wawili wa Harun Rashid, Amin wal Maamun, hawa watoto kila siku walikuwa wanapigana. Kila baada ya kusomesha watoto walikuwa wanapigana. Huyu rafiki yangu alikuwa anapata mtihani, kila akienda kwenye viatu, viatu vimetiwa maji. Anajikaza turoro, anavumilia, alhasili mshahara usikatike. Lakini Amini wal Maamun ilikuwa kila siku wanapigana. Na unajua wanapigania nini? Kila mmoja ataka, alikuwa anaitwa Kisaa, al-Imamu al-Kisaa. Kila siku alikuwa kila mmoja anataka kubeba viatu vya shekhe avipeleke nje, amwekee shekhe avae viatu. Elewana? Wala hii si katika mambo mabaya kumbebea shekhe viatu. Mimi hata ukinibebea pia ni sawa, hata kama vyangu si vizuri, ukibeba pia ni kheri, kwa sababu utakuwa unaimarisha da'wa. Tuelewana? Utakuwa unaimarisha ile dawa. Sasa Maamuni wal Amin wal Maamuni ikawa kila siku wao wanapigana, watoto wa mfalme wanapigana kwa sababu ya kuchukua viatu vya shekhe wamwekea vae. Kwa hivyo katika kutafuta elimu mwanafunzi anatakiwa awe na adab, kama alivyokuwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Musa alikuwa na adab. Uzingatie aya vizuri, hal attabiuka, je, nikufuate, ala an tuallimani, ili unifunze. Akumwambia wewe bana, nimeambiwa nije hapa na Mungu, nikija hapa nakutana na wewe ukanifunze. Hakusema hivyo. Shekhe bana, wewe somesha watoto, lakini lau utamchapa mtoto wangu tu mara moja, polisi utaenda kusemea huko. Al-adab fil ilmi ma fish, hakuna. Na hasa zama zetu hizi ambazo watu wanasoma sana, ndio wakati ambao mtu na shekhe wake, al-alim, mwanachuoni, al-sheikh wa talibihi, wanatukanana. Ima ameanza shekhe mwanafunzi akafatia, au ameanza mwanafunzi shekhe sia yako, au pengine mwanafunzi yeye ndio mtu wa kwanza ameanza, amesahau utukufu wa shekhe wake, hata kama shekhe wako hakusoma kuliko wewe, kwa sababu mara nyingine yaweza kutokea. Wakati nikisoma kulia tu dirasati alislamia, nilisoma na rafiki yangu mmoja. Huyo rafiki yangu wakati tunasoma naye, yule lecturer ambaye alikuwa ni muhadhiri wetu wa somo alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wake. Alimsomesha mwanafunzi, hakutulia, akaunganisha masomo. Shekhe alisoma kisha akapumzika, akafanya dawa, baadaye ndio akili ikamjia, wacha nimalize masomo yangu. Akifika kulia tu dirasati alislamia, enda kumkuta muhadhiri ni mwanafunzi wake. Mpaka alikuwa akisema, mimi somo hili sipati dauri. Najua dauri manake ni ile rifaa, yani kuna asilimia fulani ukianguka somo utalirudia. Sasa yeye alikuwa anajipigia kifua, anasema kwa kuwa mwanafunzi wangu ndo anasomesha, mimi sifeli ile somo, nikijaza nitapasi, nisipojaza nitapasi hivyo hivyo. Ahiba fillah, nafikiri na wasiwasi na muda, na mwenzetu pia ataka kutukimbia hapa kidogo, kuna kazi nyingine akafanya. Wacha tusimamie hapa insha Allah taala. Katika jalsa itakayofuatia tutakuja kueleza zaidi na zaidi zile ibar na masomo Allah tuwafikie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Pengine labda kama kuna mtu ana swali moja mawili, tufunge jalsa yetu inshallah.
Swali langu ni nabii na rusul tofauti yake.
Barakallah. Na Sheikh anasema, anauliza tofauti ya nabii na rasulu nini? Tofauti ya nabii na rasul, rasulun ametumwa mahali maalumu, rasulun ametumwa mahali maalumu, kisha akapewa na risala muayyana, risala maalumu hii nenda nayo ukawalinganie nao watu. Ama nabii, nabii hajapewa risala, bali nabii hupewa hukumu ambayo itamuongoza yeye na yale mazingira aliyonayo. Au nabii aweza akapewa kazi ya kumsaidia rasulu. Kwa mfano, Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alikuwa ni rasulu, lakini ndugu yake Harun alikuwa ni nabii. Kwa hivyo risala aliyokuwa amepewa alikuwa ni Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, lakini ndugu yake alikuwa hakupewa risala, alikuwa amepewa utume, nubuwa tu peke yake, nabii. Tuelewana? Tena utume wake aliupata kupitia shafaa ya Nabii Allah Musa. Tuelewana? Yani huyu Nabii Allah Musa alimwomba Allah azza wa jalla, Haruna akhi, huyu Haruni ndugu yangu. Katika sura Taha kuna maneno, kuna aya inasema huwa afsahu minni lisana, yeye ni fasaha kuniliko mimi, anazungumza vizuri kuniliko mimi. Kwa hivyo nipatie nguvu kupitia huyu ndugu yangu Harun. Kwa hivyo Harun akapewa utume unaoitwa nubuwa, lakini hakupewa utume unaoitwa risala. Bali utume wa Musa ulikuwa ni utume ambao ni nubuwa na ni risala. Elewana? Akaambiwa wewe nenda kwa Firauni, innahu tagha, yeye amevuka mipaka. Elewana? Bila ikhtisar, mtume ni yule ambaye amepewa risala maalumu na ameelekezwa nenda mahali maalumu uende ukalingania. Ama nabii kama vile Yusha ibn Nun, huyo alofuatana na Musa pia alikuwa ni nabii, lakini hakupewa risala inayojitegemea, bali yeye alikuwa yuko chini ya nabii nani? Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Wallahu a'lam.
Sasa kwenye ile mihesabu ya mitume pia kwenye hiyo hesabu hapo ama kando kwenye ile hesabu ya mitume manabii pia wahesabiwa kwenye hiyo hesabu ama wako kando?
Naam. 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 Barakallahu fik. Tukisema mitume kwa lugha ya Kiswahili, wajua lugha ya Kiswahili hatubainishi, lakini lugha ya Kiarabu tubainisha. Tukisema mitume katika lugha ya Kiswahili tumewakusanya wote. Ama katika lugha ya Kiarabu tunaposema rusul, ulama wanasema rusul walikuwa ni 115. Rusul wote walikuwa ni 115. Wote ala al-umum ilikuwa ni 124,000. Wale waliopewa risala walikuwa ni 115, wengine wanasema ni 113. Waliotajwa kwenye Qur'ani kwa majina yao ni 25. Ukichanganya na Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, 25 nabiyan waliotajwa kwa majina. Waliotajwa kwa ishara kwenye Qur'ani ni takriban 80 hadi 90, kitu kama hiki, waliotajwa kwa ishara. Kisha wakabainishwa kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukisoma sana tafsiri ya Ibn Kathir haya mambo utayaona. Utayaona. Wengine Mtume amewataja kwa majina kabisa. Mtume alikuwa yuko kijiji fulani, kwa mfano wale walioenda Aila, kijiji cha Aila ilikuwa ni mtume fulani na fulani na fulani. Kwa hivyo tukisema mitume ya Kiswahili tumewachanganya wote. Ama kwa lugha ya Kiarabu tukisema rusul, rusul anakuwa ni nabii, lakini nabii sio rasul. Allahu a'lam. Nafikiri tuna lingine. Aya, tusimamie hapa insha Allah. Jalsa hii itaendelea siku ya Alhamisi ijayo, tutakuja kuendeleza zile durusun wa ibar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fikum.
Hii ni An-Nisaa TV.